Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Git na GitHub na nategemea sote ambao tumefika katika video hii ya leo tumeshaangalia video zilizopita na tayari kwa ajili ya kuendelea kujifunza kitu kingine kipya. So katika video mbili tatu zilizopita tuliweza kutumia online backup ya Google Drive kama ndio mfano wetu wa kuweza kuona features ambazo zinapatikana kule na sisi jinsi ambavyo tutaweza kuzitengeneza kwa kupitia katika Git na GitHub. Sasa kuna features moja katika Google Drive ambayo inakuwezesha wewe kuweza kudownload Google Drive na kuwa nayo katika kompyuta yako na kutengeneza folder ambayo hiyo folder ndani yake utahifadhi vitu vyako, mfano files ama folder nyingine, na utakapofanya change yoyote moja kwa moja ile change inafanyika pia katika Google Drive. Zile folder files utaweza kuzipata katika Google Drive na change yoyote utakayoifanya moja kwa moja unaona kule ina take effect pia, hiyo change unaiona imeweza kutokea. Sasa features kama hiyo tunahitaji kwenda kutengeneza kwa kupitia ama kwa kutumia Git na GitHub katika video hii ya leo. Maanake nini? Maanake tupo na local repository yetu katika kompyuta yetu na tupo na remote repository katika GitHub account yetu. Sasa tunapofanya project zetu, mfano tunapoendelea na kutengeneza kile ambacho tunakitengeneza ama kuweza kumake a change, baada ya hapo tunahitaji kuweza kucommit na kutengeneza version mbalimbali za hiyo project yetu. So tunapofanya hivyo tukiwa katika kompyuta yetu, moja kwa moja huwa tunafanya katika ile project yetu ambayo ipo katika kompyuta. Vipi ile project ambayo tumeiweka katika GitHub itapata hizo change ambazo sisi tumezifanya huku? Ndio kitu ambacho tunakwenda kukifanya ili utakapomaliza kazi zako ndani ya kompyuta yako, moja kwa moja uhakikishe kuwa tayari na kule katika remote repository yako ime take effect kwa kuweza kupata zile change ambazo umezifanya ama kuweza kupata zile commit na version mbalimbali ambazo umeweza kuzitengeneza. So kitu hiko ndiko ambacho leo tutakwenda kukiangalia katika video hii. So kabla ya kuweza kufanya hivyo, hakikisha kwanza remote repository yako imerudi na ipo katika sehemu ya root. Ili kuweza kurudi katika root, hakikisha umeclick katika jina la hiyo remote repository yako katika GitHub account yako. Kwa mfano mimi hapa nitaklik hapa project na moja kwa moja itakuwa imerudi pale katika root. Tukisema katika root ni ule mwanzo utakapofungua tu project yako katika GitHub ama ile remote repository yako, pale mwanzo ndipo ambapo tunaita kama ni root. So hakikisha umerudi sehemu hiyo na angalia sasa hivi sehemu hii ya kwangu mimi inavyoonekana hapa, ili tutakapoenda ku make change katika command line yetu uweze kuona tofauti uliopo tukija ku refresh katika hii GitHub repository yetu. So kama hivi ambavyo unaona kwa sasa inaonekana hivi file zangu na folder yangu ndani ya hii remote repository yangu. Na baada ya hapo njoo zako katika command line. Kwa mimi nitakuja katika PowerShell hapa na wacha tuangalie commit ambazo tupo nazo, tuangalie na branch yetu katika hii project yetu ambayo tunafanya nayo kazi, ambayo ni local repository yetu. Tupo katika local sasa, tupo katika computer, tumeshaondoka katika remote ambapo katika GitHub. So hapa command yetu ya kuweza kuona branch yetu git log --all --graph, simple kama hivi, click enter na tayari unaona hapa, hii hapa branch yetu inaonekana hivi. Tuko na branch moja tu ambayo ni master, na ukiangalia kuna commit hizi kadhaa ambazo tumeshaziangalia katika video zilizopita, kwa hiyo sio ngeni kwetu na tumezifanya sisi wenyewe tulipokuwa tunajifunza vitu vingine huko nyuma. Lakini hapa sasa hivi kama umenotice kuna kitu kimeongezeka hapa, kuna hili neno origin/master. Mwanzoni kitu hiki kilikuwa hakipo, labda hukuweza kunotice, lakini mwanzoni kitu hiki kilikuwa hakipo, ilikuwa ipo hapa to head, then branch name yetu ambayo ni master. Sasa hivi kuna kitu hiki kimeongezeka, na ukiangalia vizuri kitu hiki, hii origin ni lile jina la remote repository yetu ambayo inapatikana katika GitHub account yetu. Kama unakumbuka katika video zilizopita tuliweza kutengeneza remote repository na kuipa jina la origin, ndio hii ambayo unaiona hapa, na hii inaitwa remote tracking branch. Na kumbuka tuliweza kupush branch yetu nzima kupeleka katika GitHub, na sasa GitHub ipo na copy ya branch yetu, na ndio maana unaona hii remote tracking branch inaonekana hapa katika command line yetu ili kuweza kutusaidia sisi kuweza kujua. Na hii sasa inatueleza kuwa master branch ama main branch inavyoonekana katika origin ambayo ni remote repository yetu. Kumbuka origin ni ile remote repository yetu.
So ile master branch inavyoonekana ndo hivi inatuonesha hapa katika local repository yetu. Na sasa kama unavyoona master branch katika GitHub ambayo ni origin/master ni sawa na local master branch yetu. Unaona zipo sawa hapa. Master ambayo hii ni katika local repository yetu ama branch yetu, lakini origin/master branch yetu kutoka katika remote repository yetu. Na hii ni kwa sababu tuliweza kupush master branch kwenda katika GitHub, hivyo imepelekea kuwa sawa. Baada ya kuweza kupush katika video iliyopita, hatukuweza kufanya commit nyingine katika project yetu katika local repository yetu na kupush tena. No, tulipush katika ile commit ya mwisho ambayo tulifanya katika local repository yetu, na ndio maana hadi sasa zipo sawa hapa kati ya origin ambayo ni remote repository yetu branch yake na katika hii local repository yetu. Tutakwenda kuona hapa muda sio mrefu endapo tumefanya commit nyingine lakini hatukuweza kupush, hatukuweza kuupdate katika remote repository yetu, utaona hii origin/master ipo sehemu yake, ipo katika commit yake ya mwisho baada ya kuweza kupush, lakini hii ambayo tuliweza kucommit katika local repository nayo ipo sehemu yake, ipo katika commit ya mwisho ambayo tumeifanya. Tutaenda kuona muda sio mrefu na kuweza kueleweshana na kufahamiana vizuri kile ambacho nakizungumza hapa. So sasa wacha tuweze kuona kipi ambacho kitatokea tunapotengeneza commit mpya katika local repository yetu. So nitakuja katika kodi zangu hapa, edit yangu iko wazi na project yangu ipo wazi ambayo ni hiyo tunayoitumia siku zote katika tutorial hizi. So katika kodi zangu huku nitafungua kwanza, nitaanza na hii config.js, nita make a change hapa, nitaweka version 13, okay, katika hii config.js, manake nafanya mabadiliko katika kodi zangu sasa. Kisha nitakuja katika index.js nayo nitafuta hapa na nitaweka 13. Okay? So baada ya kuweza kufanya hizo change ambazo nahitaji kwenda kuweka katika commit yangu inayofuata, na ukumbuke tunahitaji kuweza kuonyesha change ilipofanyika ambapo tunahitaji ibebwe kwenye commit tunayotarajia kwenda kuifanya. So moja kwa moja katika command line kwa sasa, wacha tutoke katika branch yetu q cls. Then kitu cha mwanzo tunachohitajika kufanya kabla ya kuweza kucommit ni kuweza kuadd change zetu. So git add, nitaweka dot. Nadhani tunakumbuka command hii tulipokuwa tunajifunza Git, so sio ngeni kwetu. Click enter, itakuwa added na tayari kwa ajili ya kuweza kucommit. Kisha nitaandika command yangu kucommit, git commit, bila kusahau -m na kuweka jina la hiyo commit yetu ambayo mimi nitaweka version 13. Okay, nitafunga double quotation yangu na nita click enter. So tayari tumeweza kutengeneza commit mpya baada ya zile change zetu tulizozifanya, na tayari tupo na version 13 jina la commit yetu. So tumefanikiwa kuweza kuongeza commit mpya katika local repository yetu. Kumbuka ni local repository. So wacha tuweze kucheki git history yetu tena. So kama kawaida git command yetu ya kuweza kucheki branch yetu na commit ambazo tumezifanya, log --all --graph, na nitakapo click enter kwa sasa unaona branch yetu hii hapa na commit zetu tulizozifanya ni hizi, lakini angalia different iliyopo kati ya ile ya kwanza. Subiri nikupandishia huku juu. Okay, nimeweza ku clear screen yangu haipo, lakini unaona different iliyokuwepo, kuna tofauti sasa hivi kama ume notice. Kuna hii origin/master ambayo inatokana na ile remote repository yetu ipo katika commit hii, lakini huku juu commit ambayo tumeifanya mwisho version 13 ndo local repository yetu branch yetu iliposimamia. Na sasa tunaona ile master branch yetu katika local repository imekaa juu ya master branch yetu ambayo inapatikana katika remote repository katika GitHub. Na hii inaingia akilini kwa sababu tumeweza kutengeneza commit mpya ambayo hatukuweza kuiupdate katika GitHub. Sasa vipi tutaweza kuupdate haya mabadiliko kutoka katika local repository yetu kwenda katika remote repository yetu? Tayari sote tunajua command ambayo inaweza kufanya hivyo. Kwa moja kwa moja wache tuweze kuona ni command gani hiyo Na vipi ambavyo inafanya kazi, na tuone ni kweli katika remote repository yetu itakuwa up to date na itakuwa sawa na local repository yetu. So acha tuweze kuona hapa, tutoke katika branch yetu hapa Q. Okay, so tutaandika command hii git push origin, ile jina la remote repository yetu, then master. Baada ya hapo uta click enter, lakini kabla ya kuweza ku click enter nataka nikuoneshe kitu. Wacha turudi katika browser yetu katika GitHub account yetu. Hii ndio project yetu kwa sasa ambayo tayari katika local repository yetu tuliweza kufanya commit mpya, lakini huku bado hazijafika zile change ambazo tumezifanya katika local repository yetu. Katika remote repository bado hazijatake hizo change. Sasa wacha niweze kukuonyesha kama kweli kuna change ambazo huku bado hazijafika, kabla ya kuweza kuja kukuonyesha baada ya kutumia command hii ambayo ni git push origin master. So hapa nita refresh, angalia remote repository yangu ipo vile vile kama tulivyoiwacha, wakati local repository tayari kuna change ambazo zimefanyika, tayari tumeweza kucommit, lakini huku bado hizo changes hazijafika. So command hii ambayo tumeiandika hapa ndio ambayo itatuwezesha sisi kuweza kupeleka zile change ama kuupdate ile remote repository yetu na kuendana na local repository ya kwetu ambayo tuliweza kutengeneza commit mpya tukaiita version 13. So hapa ukiclick enter baada ya kuandika command hii ya git push origin master. Okay, kama hivi ambavyo unaona tayari tumeweza kuupdate na tayari tumepush change ambazo tumezifanya katika local repository na kuzipeleka katika remote repository yetu ambayo ni hii ya origin. Na baada ya kuweza kufanya hivyo, njoo zako katika browser yako na uone kama ni kweli kuna change ambazo zimefanyika. So katika browser yangu, katika project yangu ama remote repository yangu katika GitHub, nitakuja nita refresh tena hapa. Okay, nadhani unaona tayari kuna change ambayo imejitokeza hapa. Ukiangalia version 13 imekuwa added katika hii remote repository yetu. Kumbuka version 13 ni version ya mwisho ambayo tumeifanya, tumeweza kucommit katika local repository ambayo bado huku katika remote repository ilikuwa haipo up to date, na tayari unaona sasa hivi imeweza kuwa up to date, inatuonesha commit ya mwisho imefanywa dakika ngapi, na hapo ukiangalia sasa hivi commit zinasoma 6. Ukiklik hapa unapelekwa katika commit zako ukiwa katika browser yako kwenye GitHub account yako kwenye ile repo ambayo unafanya nayo kazi, unaona hii hapa version 13 ndio ambayo tuli make change katika kodi zetu na tuka commit katika local repository yetu, na then tukaweza kufanya hiyo update ama kuweza kupush zile change tulizozifanya katika local repository ili na remote repository iweze kutake zile change. Na ukiklik hii version 13 hapa, commit yetu ya mwisho kuweza kuifanya, utaona ule mstari ambao tuliweza kubadilisha na kuongeza. Kwa mfano hapo unaona hii mistari mekundu katika hii version 1 restored, kama unakumbuka niliweza kuondoa hii na nikaweka 13. Kwa hiyo hii niliweza kufuta katika kodi zangu huku, nadhani unakumbuka kitu hiko niliweza kukifanya katika hii index.js na config.js. Ndo hii commit yetu inatuonyesha hapa katika hii remote repository yetu katika browser yetu kwenye GitHub. So nadhani umeweza kuona hapo. Kitu ambacho kinafuata sasa ni kuweza kuangalia tena katika branch yetu kwenye local repository. Je, itakuwa inaonekana kama vile mwanzoni kabla ya kuweza kuupdate katika remote repository yetu, ama inaonekana vipi kwa sasa kati ya ile origin/master ambayo ni branch yetu kutoka katika remote repository na ile ambayo ya local repository? Sasa hivi zinaonekanaje? So turudi katika command line yetu, na sasa hivi wacha tuweze kuweka, mwanzoni ilikuwa inaonekana hivi kama unakumbuka, baada ya kuweza kufanya commit mpya. So sasa hivi tukitumia ile command ya git log --all --graph, utaona sasa hivi click enter, tayari imerudi kwa sababu tayari tumesha update na tayari ipo up to date katika remote repository yetu, na zote zipo katika ile commit ya mwisho ambayo tulifanya katika local repository yetu. Branch master yetu iko hapa, lakini pia katika remote repository yetu branch master yetu ipo hapa. Na kwa sasa ukijaribu tena mfano kuipush Kama hujafanya change yoyote, angalia jibu ambalo utaletewa. So acha tutoke katika branch, then tuweke CLS ku clear screen yetu. Okay, tutumie ile git push, let's say origin, kisha master, enter. Umeona jibu ambalo tumepatiwa, everything up to date. Maana yake nini? Local repository yetu na remote repository yetu zinakwenda sambamba. Ile remote repository yetu inayopatikana katika GitHub tayari iko up to date. Change zote ambazo tumezifanya katika local repository na kuweza kufanya commit tayari pia zinapatikana katika remote repository yetu katika GitHub. So nadhani kuna kitu ambacho umeweza kukinotice, umeweza kukiona hapa. Huwa tunatumia git push, hii command ambayo tumeitumia hapa git push, katika kesi zote mbili. Kesi ya kwanza, wakati ndio kwanza tunasukuma kodi zetu kwenda GitHub, manake ile push ya kwanza tulioifanya katika video iliyopita, kabla ya hata hii local repository yetu kuwepo katika GitHub, kwa mara ya kwanza tunaenda katika GitHub kule na kutengeneza repository kule, na kisha kuilink, kuchukua ile link pale HTTPS na kuja kuilink huku na local repository yetu, na baadaye kuweza kupush. Kwa hiyo tuna uwezo wa kutumia hii git push. Kwa mara ya kwanza tuna push kodi zetu kwenda katika repository yetu katika GitHub, lakini pia vile vile baadaye wakati umesha push tayari project yako ipo kule, manake upo na remote repository yako, ipo na kodi zako za project yako, na pia uko na local repository yako, manake tayari unaendelea na kufanya kazi zako. Pia unahitaji kuweza kupush, kusukuma commit zako mpya ambazo utakuwa unazifanya katika local repository yako, ambazo utahitajika pia kuweza kuzipeleka katika ile remote repository yako kule katika GitHub. Kwa hiyo utatumia pia git push katika scenario hizo mbili. So leo katika video hii nadhani tuishie hapa, tukutane tena wakati mwingine. Kuna vitu vingi katika hiki kipengele cha push tutakuja kuviangalia, bado hatujavizungumzia, hivi ni vichache tu. Kwa hiyo endelea kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe, like video hii, share na wengine. Una comment zozote, kuna sehemu nimekuacha, pengine nimekuzonga, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment ya video hii na nikaweza kukusaidia tukaweza kwenda pamoja. So asante sana, tukutane wakati mwingine.